Za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Ninayokaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala hii ya leo itakufahamisha historia, majukumu, mafanikio na matarajio ya Wakala ya Elimu ya Mafunzo ya Uvuvi nchini FETA, ambapo makao makuu ya wakala huo yapo katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Wakala huo umekuwa ukitoa mafunzo ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala ya uvuvi na uhifadhi wa rasilimali za uvuvi, kama ambavyo anaanza kuelezea historia ya kuanzishwa kwa Wakala ya Elimu ya Mafunzo ya Uvuvi nchini, kaimu mtendaji mkuu wa wakala huo Dr. Semvua Mzighani.
Wakala huu ulianzishwa mwaka 2011 kwa sheria ya wakala wa serikali namba 245 na ulianza kufanya kazi rasmi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2011 baada ya kutangazwa katika gazeti la serikali namba 356. Na huu wakala umeanzishwa mwaka 2011, lakini vyuo vilivyouanzisha huu wakala ni viwili, vilikuwa vikubwa, vimeanza miaka ya 60. Chuo cha kwanza kilikuwa ni chuo cha uvuvi Mbegani, ambapo upo hapa mwandishi. Hichi kilianza mwaka 1967. Kwa hiyo kiliunganishwa na chuo cha uvuvi cha Nyegezi ambacho kilianza mwaka 1966. Kwa hivyo vyuo viwili vya Nyegezi, cha uvuvi cha Nyegezi na chuo cha uvuvi cha Mbegani kiliunganishwa pamoja na vituo viwili vya utengenezaji boti ambacho kimoja kiko Mikindani Mtwara na kingine Kibirizi mkoani Kigoma. Kwa hiyo ndio ukapatikana uwakala. Kwa hiyo wakala umeanza kutoa mafunzo miaka mingi iliyopita, lakini kuwa wakala ilikuwa ni mwaka 2011. Na jukumu kubwa la wakala ni kutoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi katika masuala ya uvuvi. Na vile vile tunafanya tafiti tumika. Ninapozungumzia tafiti tumika ni zile tafiti ambazo zinamfanya mwananchi aweze kuzitumia moja kwa moja. Kwa mfano, kupunguza uharibifu wa mazao ya uvuvi baada ya mavuno. Na swala lingine ambalo tunafanya ni kutoa ushauri kwa wavuvi pamoja na wafugaji samaki ili kuendeleza hii sekta yetu ichangie vizuri katika pato la taifa. Wakala una kampasi 5. Na hapa Mbegani ulipo mwandishi ni makao makuu ya wakala ambao ndio kampasi kuu. Kampasi nyingine iko Nyegezi kule Mwanza, ambapo hii kampasi ina kampasi mbili, moja iko pale pale Nyegezi na nyingine iko maeneo ya Mwanza South. Kampasi nyingine iko Kibirizi Kigoma, nyingine iko Gabimori kule mkoa wa Mara, pamoja na nyingine iko Mikindani mkoani Mtwara. Na katika kampasi zote hizi tano tuna wanafunzi 1257 ambao wanachukua kozi ndefu. Na hizi kozi ni katika astashahada ambao ni cheti na astashahada ambao ni diploma. Kwa kozi ndefu ambazo tunatoa ziko kama 7 ambao zimetapakaa katika vituo vyetu vyote. Ya kwanza ni ya ukuzaji viumbe kwenye maji ambao kwa Kiingereza wanaita aquaculture. Nyingine ni ya uchakataji samaki, ubora pamoja na masoko. Kama unavyojua cha samaki ili wauzwe kwa bei nzuri, Si vizuri kuuza malighafi ya samaki, ni vizuri kuwachakata ili kuwaongezea ubora ili mwananchi aweze kupata thamani zaidi. Na kozi nyingine ni ya ubaharia. Na hapo unaweza uniulize kwamba hawa mabaharia wanafanya wapi? Tanzania sehemu nyingi kuna maji, kuna maziwa makubwa matatu, Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika, na maziwa madogo madogo pamoja na mito. Tuna bahari. Kwa hiyo huku kote kuna boti ambazo zinafanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo wale waendesha boti wanapata mafunzo katika chuo chetu. Tuna kozi za uhandisi wa katika maji. Na hizi uhandisi katika maji inamaanisha boti zile zinahitaji kufanyiwa marekebisho, kwa mfano katika masuala ya umeme au masuala ya mfumo mzima wa utunzaji yale mafriji. Kwa hiyo inatakiwa wawepo wahandisi ambao wanaweza kufanya shughuli hizo katika maboti. Tuna kozi nyingine za mazingira pamoja na utunzaji rasilimali. Tuna kozi ya usimamizi wa rasilimali pamoja na teknolojia. Tuna kozi ya sayansi pamoja na teknolojia. Na kozi hizi zote zimetengenezwa kwa kushirikiana na wadau ili kuweza kufiti katika maeneo mbalimbali ambayo taifa linahitaji katika kuendeleza uchumi wetu. Kwa kozi fupi, kama nilivyosema, tunatoa kozi fupi, na kwa mwaka huu wa fedha uliopita 2020 2021 tuliweza kuwafikia zaidi ya watu 3500 kwa hizi kozi fupi. Na kwenye kozi fupi tunatoa katika masuala ya utunzaji rasilimali za bahari na maziwa. Tunatoa kozi za uendeshaji wa boti kwa usalama. Kama unafahamu ndugu mwandishi kwamba tuna tatizo kubwa sana kwenye la ajali zinatokea majini, na yote hii inatokana kwamba wale wanaoendesha boti hawajapitia mafunzo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TASAC tulianzisha kozi ya kutoa mafunzo ya uendeshaji bora wa hizi boti kwa usalama ili tuweze kupunguza ajali zinazotokea ndani ya maji na vile vile majanga kama vile majanga ya moto na majanga mengineyo. Vile vile tuna kozi za kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi. Hapa ukiangalia vipi tunaongeza thamani ya mazao ya uvuvi. Kwa mfano samaki. Ukimuuza kama malighafi samaki yule kamili, huwezi kupata hela kubwa kama ukimchakata. Na katika kuchakata tunatengeneza sausage za samaki, tunatengeneza ladha mbalimbali za samaki ambayo inaongeza thamani, na vile vile kuna zao linaitwa mwani. Hili mwani tunawafundisha wanafunzi wetu pamoja na wale wa kozi fupi jinsi gani ya kuliongezea thamani. Kwa mfano katika mwani tunatengeneza sabuni, tunatengeneza mafuta ya kujipaka, na ndani ya sabuni hizi na mafuta ya kujipaka panapatikana dawa ambayo inasaidia haya magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo tunaongeza thamani ya mwani, wasiuze kama malighafi bali wauze kama product yenye thamani zaidi. Kwa hiyo kuna vikundi mbalimbali hata hapa Bagamoyo vimefaidika kwa hilo zoezi, na wanauza sabuni, wanauza pamoja na mafuta, na hayo mafunzo yote tumeyatoa hapa. Vile vile katika kozi fupi tunawafundisha masuala ya doria na kutunza rasilimali ili ziweze kuvunwa kiuendelevu. Pamoja na vile vile tunatoa kozi ya ufugaji wa samaki. Kama unavyofahamu sasa hivi swala la ufugaji samaki linapewa kipaumbele sana na serikali kwa sababu rasilimali katika maji ya asili zinaendelea kupungua kila siku. Watu wanaongezeka, rasilimali zinapungua, kwa hiyo lazima tuwe na mbadala.
Kaimu mtendaji mkuu wa Wakala ya Elimu ya Mafunzo ya Uvuvi nchini, Dr. Sevua Mzigani, anafafanua mafanikio ambayo yamefikiwa hadi sasa na wakala huo.
Fanikio la kwanza, tangu tulipoanzishwa tunaendelea kutoa mafunzo ya kozi ndefu na tunapata wanafunzi kutoka maeneo yote ya Tanzania katika hivi vyuo vyetu ambazo campus nimezitaja. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama nilivyozungumza mwanzo, tuna wanafunzi 1257, na mwaka jana wa fedha 2019 2020 tulikuwa na wanafunzi 1103. Utaona kwanza kwamba kuna ongezeko la wanafunzi kama 154. Kwa hiyo kila mwaka kuna ongezeko la wanafunzi katika hichi chuo chetu. Na hapo utaona kwamba elimu inayotolewa ni bora na inawasaidia wale wanafunzi wetu, kwa sababu wanafunzi wetu tunawapa kipaumbele zaidi katika mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapotoka ni rahisi kwenda kuajiriwa ama kujiajiri.
Na kama unafahamu soko la ajira sasa hivi tunasisitiza zaidi katika masuala ya kujiajiri. Kwa hiyo kwa sababu tunawapa yale mafunzo ya vitendo kwa nafasi kubwa zaidi kuliko masomo yale ya nadharia, kwa hiyo wanafunzi wetu wako vizuri. Hata ukiwachukua kama wanaenda kuanzisha kutaka kufuga samaki, watakuchimbia bwawa, watakutengenezea chakula cha samaki mpaka watazalisha mbegu bora ya samaki na watawakuza mpaka wanakuwa. Kwa hiyo tunatoa wanafunzi ambao wako wenye weledi mkubwa katika masuala ya kufanya kazi kwa vitendo. Jambo la pili, fanikio la pili ni tunaendelea bado kutoa kozi za muda mfupi. Kama nilivyokueleza, kwa mwaka wa fedha uliopita tuliwafikia zaidi ya watu 3500 na mwaka huu tutafikia watu zaidi ya 4000. Na zile kozi fupi zinawasaidia katika masuala yale yale, kwa mfano ya ufugaji wa samaki, na kubwa zaidi tunaolifanya katika kufuga samaki na pamoja na hao wavuvi, kuna tatizo kubwa sana hapa nchini na Afrika ambalo ni la upotevu wa mazao ya uvuvi baada ya kuvua. Yaani unapovua samaki kabla hawajamfikia mlaji au unapovua samaki kabla hawajafika sokoni, wanaharibika. Na hii inafikia 40% ya zile samaki zilizovuliwa kuharibika. Sasa tunawafundisha jinsi gani ya kupunguza ile tatizo la kuharibika wa samaki kabla hawajamfikia mlaji au hawajafika sokoni. Na tumefanya hili katika maziwa yote makubwa, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, na tutaendelea kuwafundisha. Kwa sababu ndugu mwandishi, unaona kwamba 40% inapotea, ni kiasi gani wanapata hasara hao wavuvi. Na hiyo ni wakati wa jua, wakati wa mvua ni zaidi ya 40%. Fanikio lingine ni hili niloeleza ambalo tunatoa mafunzo kwa waendesha boti na watu wanaofanya kazi kwenye boti za uvuvi. Na haya mafunzo ni ya usalama, jinsi ya kuziendesha hizi boti vizuri na kwa usalama. Na tunaangalia kwamba wawe na vifaa vya usalama. Kwa mfano, ikitokea ajali ya moto waweze kuzima. Ikitokea boti imezama watajiokoa vipi, au boti imetoboka watajiokoa vipi kabla haijazama. Na mafunzo haya ni muhimu kwa sababu ajali za katika maji zinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo tulizungumza na watu wa TASAC, tukaandaa mitaala ambao tunatoa kozi fupi ambao ni ya wiki 2 ya hawa waendesha boti na watu wanaofanya kazi kwa boti. Na mpaka hivi sasa tumeshafikia watu 886. Kwa mwaka jana tu wa fedha tulifikia watu 400. Mwaka huu tumekusudia tutafikia watu 600 ambao tunaweza tufikishe watu kama 1400 mpaka 1500 mpaka kozi hii itakapoisha kwa mwaka huu wa fedha. Na hii kozi ni endelevu kwa sababu wavuvi kila siku wanakuja wapya na wanahitaji haya mafunzo. Suala lingine ambalo, mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni mwaka jana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha itifaki ya kimataifa ya kuridhia mkataba wa kimataifa wa kuanzisha kozi ya kimataifa ya mabaharia wanaofanya kazi katika bahari kuu. Kama unavyojua ndugu mwandishi, kwa sasa hivi serikali iko katika mchakato wa kuanzisha shirika la uvuvi la Tafico, na wale wafanyakazi wanaofanya kazi katika kule maji marefu wanahitaji wawe na vyeti vya kimataifa, na kwa sasa hivi vyeti vinatolewa nchi ya Afrika Kusini pamoja na Misri. Sasa kwa wavuvi wetu kulipia hizi kozi ili waweze kwenda kufanya kazi katika maji marefu kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo serikali ililiona hili na kupitia wizara yetu, kwa hiyo tumeanzisha, tumepata ithibati hiyo, karibia tutaanzisha hii kozi. Kwa hiyo wakati meli za Tafico zitakapoingia, zile meli 5, tutakuwa tuko tayari tumeshaanza kutoa mafunzo ambao mabaharia wale manahodha, maofisa wa meli watapata mafunzo hapa hapa nchini ili waweze kuingia kwenye zile meli, kwa sababu ni takwa la lile shirika la meli duniani kwamba watu wote wanaoingia kwenye hizi meli za bahari kuu lazima wapate haya mafunzo ya kimataifa ambayo yanaitwa STCW F95. Kwa hiyo ithibati tumeshaipata na sasa hivi tuko katika maandalizi ya mwisho kuandaa mitaala na watakuja kutukagua. Nadhani mwaka huu wa fedha tutaanza rasmi. Kwa hiyo watu watakaofanya kazi katika meli zetu watatoka Tanzania. Kazi zetu hazitonyang'anywa kutoka nje. Kwa hiyo inamaanisha kupitia FETA tutaongeza ajira ambayo ya watu ambao wataenda kufanya kazi na uvuvi katika bahari kuu. Fanikio lingine ni kama hili nilozungumza kwamba tunatoa, serikali yetu sasa hivi Inazungumzia masuala ya uchumi wa buluu, ile dhana ya uchumi wa buluu na uchumi wa viwanda. Huwezi kuzungumzia uchumi wa buluu au uchumi wa viwanda bila kuwa na wataalamu. Na unapozungumzia uchumi wa buluu ni dhana pana, unazungumzia masuala ya uvuvi, masuala ya usafirishaji ndani ya maji, masuala ya kutafuta madini ndani ya maji, kuchimba madini, masuala ya utafutaji petroli, masuala ya utunzaji bioanuwai na viumbe vilivyokuwepo ndani ya maji. Kwa hiyo katika suala la uvuvi na utunzaji wa rasilimali zilizokuwepo ndani ya maji, ambapo uchumi wa buluu unaingia, huwezi kufanya kuupata huu uchumi bila kuwa na wataalamu. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambayo tunazalisha watu ambao wataenda kuifanyia kazi ile dhana ya uchumi wa buluu, wavue kiuendelevu, wafuge samaki uendelevu, watunze bioanuwai ya bahari vizuri, ili taifa liweze kufaidika na rasilimali za baharini na vile vile kufaidika na hii dhana ya uchumi wa buluu kama vile tunavyoizungumza duniani. Na huwezi kuzungumzia uchumi wa viwanda bila kuwa na wataalamu. Utapataje malighafi za uvuvi kama una wataalamu? Kama vile ninavyosema, waendesha boti, mabaharia ambao wataweza kuvua hao samaki ili viwanda vyetu viweze kupata rasilimali, watu watakaotunza hizo rasilimali, wasimamizi wa hizo rasilimali ili ziweze kuvuliwa kiuendelevu, yani tuweze kufaidika sasa hivi na vizazi vyetu vijavyo. Kwa hiyo wale wataalamu wote ambao wanahusiana masuala ya uvuvi tunawazalisha hapa.
Je, ni nini matarajio ya Wakala ya Elimu ya Mafunzo ya Uvuvi nchini? Kaimu mtendaji mkuu wa wakala huo Dr. Sevua Mzighani anatuarifu zaidi.
Jukumu letu kubwa ni kutoa elimu, elimu ya uvuvi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuendelea kutoa elimu bora ambayo itainufaisha jamii yetu, iweze kuchangia na kukuza uchumi wa taifa kupitia sekta ya uvuvi. Na hapa ninapozungumzia sekta ya uvuvi ni sehemu mbili. Kwanza, kuvua kwenye maji ya asili, wale samaki ambao wapo wa asili, pamoja na kuendeleza ukuzaji wa viumbe ndani ya maji. Ninapozungumzia ukuzaji wa viumbe ndani ya maji ni pamoja na kufuga kwenye mabwawa, pamoja na vilimo kama vile vya mwani ambao vina faida kubwa sana kwa mwananchi na taifa kwa ujumla. Malengo yetu mengine ni kutoa mabaharia zaidi. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba tumeendelea kutoa mabaharia ambao wanafanya katika maji ya ndani, lakini na sasa hivi tumepata ithibati ya kutoa mafunzo ya kimataifa kwa ajili ya mabaharia watakaofanya kwenye bahari kuu. Kwa hiyo tutaendelea kutoa mabaharia ambao wataenda kufanya kazi katika bahari kuu ili tuweze kuvuna na rasilimali zilizokuwepo kule, zisije kuwa tu ni meli za nje ambazo zinakuja kupata vibali kuvua kwetu, wakati sasa hivi tunaanzisha Tafico. Kwa hiyo wale mabaharia, manahodha, wavuvi tutawazalisha ambao watafanya katika zile meli ambazo zitanunuliwa na serikali, meli 5, waende wakavue katika bahari kuu. Tutaendelea kuwafikia wavuvi kwenye vyanzo tofauti tofauti vya maji, baharini, maziwa na mito, ili waweze kupata kozi yetu ile ya usalama ndani ya maji, na hii itasaidia kupunguza ajali pamoja na majanga yanayotokea ndani ya maji. Na kama itatokea hizi ajali, inamaanisha tutapunguza athari za zile ajali, tutapunguza vifo, tutapunguza upotevu wa rasilimali na hivyo kuokoa watu wetu. Lingine, tutaendelea kutoa elimu kwa vikundi mbalimbali kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi. Kuna changamoto ya uharibifu wa mazao ya uvuvi baada ya kuvuliwa, yaani kabla hayajafika sokoni au kumfikia yule mlaji yanaharibika, na kama nilivyosema ni kati ya 40% wakati wa jua na wakati wa mvua ni zaidi ya 40%. Sasa unaona ni jinsi gani wale wavuvi wanavyopata hasara katika mazao yao. Kwa hiyo tutaendelea kuwaelimisha jamii, mvuvi mmoja mmoja, wavuvi wa kwenye vikundi na wanafunzi wetu, namna bora ya kutunza mazao yao yasiweze kuharibika mpaka yafike sokoni au yamfikie mlaji.
Baada ya kufahamu historia, mafanikio na matarajio ya Wakala ya Elimu ya Mafunzo ya Uvuvi nchini FETA kutoka kwa kaimu mtendaji mkuu wa wakala huo Dr. Sevua Mzighani, tumsikie Bi Helen Kondola, kaimu mkurugenzi wa mafunzo ya uvuvi na utafiti FETA, na Kapteni Nika Simbandi, mkuu wa idara ya uvuvi na uhifadhi wa samaki, ambao wanatufahamisha utendaji kazi wa maeneo wanayosimamia.
Sisi kazi yetu ni kutoa mafunzo. Tunatoa mafunzo ya uvuvi katika nyanja mbalimbali.
Tunatoa mafunzo ya ufugaji wa samaki aquaculture. Tunatoa mafunzo ya fish processing, marketing na quality assurance. Hii ni uchakataji wa samaki pamoja na masoko pamoja na viwango. Pia tunatoa mafunzo ya master fisherman. Hii ni uvuvi na ubaharia, na tunatoa pia mafunzo ya uhandisi wa mitambo ya baharini, marine engineering and refrigeration, pamoja na viyoyozi na mitambo yote ya barafu. Vile vile tunatoa mafunzo ya mazingira. FETA ina kampasi zinazotoa mafunzo, kampasi tatu zinazotoa mafunzo. Tuna kampasi ya Nyegezi Mwanza, tuna kampasi ya Kigoma Kibirizi, na tuna kampasi ya Mbegani. Kampasi ya Mbegani inatoa kozi hizo zote nilizozitaja. Kampasi ya Nyegezi inatoa mafunzo ya aquaculture ambayo yenyewe ni mafunzo ya ufugaji samaki, lakini pia wana kozi nyingine mbili ambazo ni kozi ambazo ni zimejumuisha hizi kozi zingine tunazozitoa hapa Mbegani. Wana Fisheries Science and Technology ambayo yenyewe inagusa uvuvi, inagusa masuala ya uchakataji, inagusa masuala ya viwango kwenye hiyo kozi moja. Na kuna kozi nyingine ni Fisheries Management and Technology, yenyewe ni masuala mazima ya rasilimali za ndani ya maji, jinsi gani ya kuzitunza na mambo mengine. Lakini pia wanatoa ufugaji wa samaki. Tuna hiyo kampasi nyingine ya Kibirizi Kigoma, wao huko tunatoa kozi za ufugaji wa samaki tu kwa level zote tatu. Tuna level zote tatu, NTA level 4, 5 and 6 kwa kozi hizo nilizozitaja.
Kozi ambazo tunafundisha hapa ni kozi za miaka 3. Tunaanzia na cheti cha Master Fisherman, halafu kuna diploma Master Fisherman. Kozi hizi zinahusika na manahodha wa uendeshaji wa kozi, manahodha wa meli pamoja na wataalamu wa zana za uvuvi ambapo ndo tunashughulika na hizo. Lakini pamoja na kozi hizo tuna kozi zingine ambazo ni tailor made kozi, kozi ndogo za muda mfupi, ambao kuna kozi moja ambayo inaratibiwa na TASAC inaitwa Small Vessel Operators. Ile kozi inaendeshwa nchi nzima kwa ajili ya usalama wa vyombo vya uvuvi, vyombo vya mizigo na abiria, vyombo vidogo kuanzia mita 4 mpaka mita 24. Tulipata ithibati kutoka mamlaka ya usimamizi wa bahari ambao ni TASAC, lakini vile vile tumepata tena Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliridhia mkataba wa STCWF. Mkataba ule ni kwamba tunatakiwa tupate wataalamu ambao watakuwa wanafanya kazi za uvuvi lakini zitakuwa zinatambulika na IMO. Kwa hiyo ni international, ni mkataba ambao tumeingia. Kwa hiyo sasa hivi tunataraji muda wowote kuanza hayo mafunzo ambayo yatakuwa yanasimamiwa na TASAC, lakini vile vile yatakuwa yanasimamiwa na International Maritime Organization. Hizo ndo kazi zetu. Kazi zetu kubwa ni kuvua pamoja na kuhifadhi samaki, ndio tunawatoa wataalamu hao.
Baadhi ya wakufunzi katika wakala ya elimu ya mafunzo ya uvuvi nchini FETA wanasema elimu wanayotoa imekuwa ikikidhi haja katika soko la wahitaji wa wataalamu wa sekta ya uvuvi.
Tumejielekeza sana kuweza kutoa mafunzo kwa vitendo zaidi kuliko mafunzo kwa theory. Kwa hiyo elimu tunayoitoa hapa, na hii ni sababu kubwa sana ambayo sisi tunajivunia ukilinganisha na taasisi nyingine au ukilinganisha na vyuo vingine, kwamba tumeweka nguvu kubwa, tumeweka malengo mengi, tumewekeza zaidi wataalamu wetu kuweza kutoa elimu ya mafunzo kwa vitendo, kwa sababu tunapozungumzia industry ya uvuvi na hawa wataalamu tunaowatoa hapa, tunawaingiza kwenye taasisi tofauti tofauti, kwenye viwanda vikubwa vya processing, lakini pia wapo wale ambao direct wanakwenda kwenye uvuvi. Sasa kazi ya uvuvi ni kazi ambayo inahitaji usalama, inahitaji weledi mkubwa. Kwa hiyo tunataka kutoa na tunaendelea kutoa vijana ambao watakuwa na weledi wa kutosha, hasa kwenye upande wa mafunzo kwa vitendo.
Kwa kazi zetu kubwa katika hii ofisi ambayo ni maabara, hapa tulipo ni maabara ya microbiolojia, inaitwa maabara ya vijidudu. Kazi yetu kubwa Huwa tunawafundisha wanafunzi kwa vitendo jinsi ya kuangalia ubora wa samaki. Kwa kuwa tunawafundisha wanafunzi wetu uchakataji, ubora wa samaki na masoko. Kwa hiyo katika maabara wanafunzi wetu huwa wanajifunza kwa vitendo jinsi ya kuangalia ubora. Ubora tunauangaliaje? Kwa kuangalia aina ya vijidudu ambavyo vinaweza vikawa kwenye chakula, kwenye samaki na vikaharibu ubora wa samaki. Vile vile huwa tunaangalia nutrient, virutubisho ambavyo vipo kwenye samaki kwa wale wanafunzi ambao wanafanya uchakataji wa samaki. Kwa hapa tulipo hiki chumba ni maabara ya microbiolojia. Kwa hiyo huwa wanafunzi wetu wakishasoma darasani humu wanakuja kufanya kwa vitendo.
Katika taasisi yetu tumekuwa na tasnia ya ufugaji wa samaki ikiwa ni sehemu moja ya kozi ambazo tunaziofa au tunazitoa. Lakini kiuhalisia tuna kozi zaidi ya 5 tunazozitoa hapa za muda mrefu na za muda mfupi. Na mimi nimekuwa mkufunzi katika hiki kipengele cha ufugaji samaki au ukuzaji viumbe hai kwenye maji. Na kwa kifupi ni kwamba tumekuwa tukitoa mafunzo ya muda mfupi na ya muda mrefu. Lakini haya mafunzo huwa lazima yaambatane na sehemu ya kufanya mazoezi au practical. Kwa hiyo hapa tulipo tupo kwenye shamba zaidi kwamba wanafunzi wetu baada ya kuwa wamefanya hizi kazi za mazoezi, sasa wamekuwa na uwezo kwamba na sisi wenyewe tumekuwa na uwezo wa kupata kipato kwa kupitia mauzo ya samaki, wa kufuga ambao wanakuwa na kuwauza kama wakubwa, lakini pia tunafuga na tunazalisha watoto ambao kwa maana ya vifaranga au fingerlings na kuweza kuwauza.
Baadhi ya wanafunzi ambao wamekutwa na makala hii katika wakala ya elimu ya mafunzo ya uvuvi nchini FETA wanabainisha namna mafunzo wanayopata katika wakala huo yanavyobadilisha fikra zao katika kujitegemea.
Kwa hapa kwa ajili ya field studies ama practical training ya miezi miwili, na nimechagua kwenye kipengele cha aquaculture, yani ufugaji wa samaki. Nimechagua FETA Mbegani nikiamini kwamba ni sehemu ambayo ninaweza nikajifunza kwa ufanisi zaidi namna ya ufugaji wa samaki. Lakini pia FETA Mbegani ni kama ndio kama main campus wa FETA zote kwa hapa Tanzania. Na katika kujaribu kufuatilia na kuulizia nikapata data kwamba Mbegani ni sehemu nzuri ambayo mimi naweza nikajifunza kwa ufanisi kwa vitendo namna ya ufugaji mzuri wa samaki ili tuendane na sera ya sasa ya Blue Economy. Kwa nini tunasoma ufugaji wa samaki? Tunasoma ufugaji wa samaki sasa hivi samaki wamekuwa ni kitu ambacho adimu sana kupatikana, kwa sababu kwenye maeneo ambayo samaki wanazalishwa natural au vyanzo vya asili vya maji, mito na maziwa, samaki wamekuwa wanavuliwa sana na inapelekea kule samaki kupungua, hivyo samaki wanauzwa kwa bei kali. Kwa hiyo aquaculture ama ufugaji wa samaki imekuwa ni kama njia mbadala kwetu sisi kwa kuzalisha samaki kwa ajili ya matumizi yetu sisi ya majumbani na kwa viwanda pia.
Mafunzo tunayotolewa hapa si kwa maneno tu, yani si kwa theory tu, vitendo ni zaidi ya maneno. Kwa mfano, kama mlivyoona hapo, tumeweza kuwakuza samaki kutoka wanapozaliwa, namaanisha kutoka wanapototolewa umri wa mayai hadi wamefikia hivyo. Hayo si maneno tu yametumika, imetumika vitendo zaidi. Na nikija moja moja katika swala zima la kunufaika, mimi kama mwanafunzi ni kwamba nanufaika kwa kiasi kikubwa sana. Maana wanasema mtu akikupa kitu ambacho labda ni pesa kitaisha, lakini mtu akikupa ujuzi utadumu nao milele. Na hapa tunapata ujuzi, na sio kwamba tunapata ujuzi kwa maneno, hapa ni ujuzi kwa vitendo.
Hao ni baadhi ya wanafunzi waliokutwa katika wakala ya elimu ya mafunzo ya uvuvi nchini FETA wakielezea namna mafunzo wanayopata yanavyonufaisha. Katika makala hii umefahamu historia, majukumu, mafanikio na matarajio ya wakala ya elimu ya mafunzo ya uvuvi nchini FETA, namna ambavyo wakala inatoa mafunzo yenye tija kwa vijana hususan kwa njia ya vitendo ili kuwawezesha wanafunzi kufanya kazi kwa uwezo zaidi. Kwa niaba ya wote walishiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Mama. Ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele, rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi